Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Shara'tu bitawhidi lilahi mubasmila. Saakhtim bidhikri lhamidi mujammila. Wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayru tanazzaha an hasri lunquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala. Pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia anasema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo nakuletea kitu kinachoitwa salatul intisari min adh-dhalim. Salatu al-intisari min adh-dhalim, sala ya kujinusuru kutokana na dhalimu. Sala ya kujinusuru kutokana na dhalimu anayetaka kudhulumu maisha yako. Sala ya kujinusuru kutokana na dhalimu anayetaka kudhulumu mali yako. Sala ya mtu atakayesali kwa ajili ya kujinusuru kwa yule kutokana na mtu anayetaka kunusuru haki, kudhulumu haki yako, na mambo mengine mengi kama hayo na mengi na mengi na mengi, katika hali ya kutaka kutafuta nusura. Sasa maana wewe huna nguvu ya kwenda kupambana naye, yeye ni tajiri, yeye ana uwezo, yeye ana maguvu tele, ana watu nyuma kweli kweli, yani hata kumfikia, kumgusa tu nguo yake huwezi ukamfikia. Sasa nini cha kufanya? Tafuta nusura yake Allah tabaraka wa taala. Ndio tunaita ni sala ya kujinusuru au ya kutafuta, ya kutaka kunusuriwa kutokana na adui yako, dhalimu wako anataka kudhulumu mali yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, kabla sijaendelea nikwambie hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii bora kabisa inaitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Ikhwan, ndugu zangu, sasa sala hii utaisali mahala ambapo hakuna kwa mujibu wa mwanachuoni huyu na kwa namna ambavyo sisi tunapitia wanazuoni hawa na namna tulivyokalishwa chini kwa mashehe na kupewa vitu kama hivi, asema uifanye dua hii kwa kitendo ambacho la yahjubuka minas sama, yani kusiwe na kitu ambacho kinachokukinga baina yako wewe na mbingu. Maana yake ni Kiswahili kifupi, usisalie ndani. Usisalie ndani ya nyumba, usisalie ndani ya kibanda, usisalie ndani ya chini ya mti, usisalie. Yani sali pahala ambapo hapa unajua nimesimama, basi hapa juu yangu hakuna kifuniko chochote, hakuna bati, hakuna zege, hakuna miti na kadhalika, katika hali ya namna hiyo, iwe baina yako wewe na moja kwa moja na mbingu katika hali za namna hiyo. Utasali utafanya hivyo katika hali ya namna hiyo. Kwanza utaanza kwanza kwa ukoga. Koga kwanza vizuri. Ukishatoka kukoga, kisha kachukue udhu wako vizuri. Baada ya kuchukua huo udhu kwa idhini yake tabaraka wa taala, basi utasali rak'ataini, raka mbili, katika sehemu hiyo ambayo haina ukingo juu yako, bali ni moja kwa moja wewe na mbingu, kuko hakuna kinachokinga, labda viwepo ambavyo wewe kwa macho yako ya kawaida haviwezi vikaona. Ikisha baada ya kusali raka hizo mbili, na utakachokisoma katika hizo raka mbili ni kile ambacho wewe umependezwa nacho, iwe ni aya gani, ni sura gani, lakini almuhimu suratul Fatiha isikosekane, ndio iwe sura kitangulizi kama kawaida ya sala zetu. Kisha baada ya hapo utafuata sura nyingine yote au aya nyingine yeyote. Na kisha baada ya hapo utaweza kusema katika sijida yako. Unapokuwa pale kwenye sijida yako ya mwisho sasa ndio utasema maneno haya, nisikilize, biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah. Utasema Allahumma inna fulana bun fulan, asema Hakika fulani bin fulani. Hapa unataja jina la huyo sasa anayetaka kukudhulumu, na wewe unataka unusuriwe na Allah tabaraka wa taala. Unasema hakika inna Khamisi bin Suleiman, unasema kama katika kwa mfano wa namna kama hiyo, anasema dhalamani, sawa. Kisha utasema walaisa li ahadu asulu bihi ghairuk, fastawfi li dhulamati sa'atan sa'atan biismika alladhi sa'alaka bihi almuttar fakashafta ma bihi min adurri wamakanta lahu fil ardi waj'altahu khalifataka ala khalqika faas'aluka an tusalli ala Muhammad wa ali Muhammad wa an tastawfi li dhulamati sa'ata sa'ata. Yani haya ndiyo maneno ambayo utakayosema. Subhanallah, ya rawa ya lalajab. Wallahi tunasema kwamba la talbath hatta tara ma tujab. Nasema haitochukua muda mpaka utaona na majibu yamekwisha tokea katika hali za namna hiyo. Vitu kama hivi, ikhwan, ndugu zangu, tumepewa, tumezawadiwa na wale waliotuzawadia. Hatupendi kuyasema ni wapi tulikozawadiwa, lakini tumeyapata na sisi tunakufikishieni kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunakufikishieni tukijua ya kwamba miongoni mwetu sisi jamii wapo ambao ni wanyonge kweli kweli, wanyonge kwa maana ya wanyonge, lakini pamoja na unyonge wake isiwe sasa ndio sababu ya wewe kumnyanyasa, bali utakapomnyanyasa kumbuka yupo Allah Rabbul Alamin ambaye asiyeweza kunyanyaswa na yoyote yule. Sasa huyu mnyonge na mimi namfikishia hili ambalo ataloweza kulisema kwa Allah tabaraka wa taala, na kwako itakuwa ni pigo kubwa ambalo utajutia duniani mpaka akhera vile vile. Yani hii hapa duniani utapata kipigo, lakini kwa Mwenyezi Mungu utaenda kujibu kwa nini ulidhulumu. Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema msikubali kudhulumu wala msikubali kudhulumiwa katika hali za namna hiyo. Na mimi ninaleta kwa mahaba na mapenzi makubwa, kwa sababu kama jamii tutakuwa tunaishi salama bila kuwa na vinyongo vya namna hii kwamba yule kanifanyia hivi, yule kanifanyia hivi, mashallah tutaishi kwa kupendana. Inshallah nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.